Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year, Happy 2025. Naitwa Reverend Richard, nimeokoka na kupenda Bwana Yesu, na katika mwaka huu wa 2025 nachukua nafasi hii kuendelea kumshukuru Mungu kwa neema yake. Na tuombe. Tunapenda kumshukuru Mungu wetu kwa siku hii ambayo umeendelea kuifanya, siku ya kwanza ndani ya mwaka huu. Hakika Bwana wetu umeendelea kugharimu mkono wako, ndiposa Bwana tunasema kwamba wewe ni Ebeneza. Tunataka Bwana tuendelee Bwana kusikia neno lako kutoka kwa kitabu hiki kitakatifu, kwamba likaendelea kutujenga ili tuweze kuwa na mwelekeo mzuri ndani ya mwaka wa 2025. Anza pamoja nasi, kamilisha pamoja nasi, kwako Yesu ni Bwana na mwamba wetu. Amina. Wapendwa, tutasoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 17 fungu la kwanza tufike la 11. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitazidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Abrahamu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu wako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada ya nchi hii utakayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati yangu mimi nawe, nao uzao wako baada yako. Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa. Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi nanyi. Wapendwa, hili ni neno la Bwana. Asante kwa Bwana. Basi ningependa tukaweze kutiana moyo ama kukumbushana mawili matatu kuhusiana na hadithi hii ya Abrahamu. Kwa hivyo kichwa changu nimekipea kupanuliwa mipaka na Mungu wetu. Kupanuliwa mipaka na Mungu wetu. La kwanza tunamwona Abrahamu akiwa miaka 99, miaka ya uzeeni. Kwa kizazi cha sasa miaka 99, neema tu ya Mwenyezi Mungu anaweza kutufikisha mahali kama hapo. Kwa hivyo wapendwa, kipindi kama hichi najua wengi wamekosa tumaini, wengi wamekosa la kufanya. Maanake mwaka uliopita wengi wamepitia mambo mengi ya kufisha moyo, lakini tushukuru Mungu Mwenyezi kwa sababu ndani ya mwaka huu kuna mambo mapya anataka kuyafanya katika maisha. Hivyo basi uweze kuwa tayari kupokea kutoka kwake. La kwanza tunamwona Abrahamu akiambiwa na Mungu kwamba akaweze kuwa mtu mkamilifu. Kuwa mtu mkamilifu, la kwanza lazima uhusiano wako na Mungu ukaweze kuwa wa karibu sana, ukaweze kumsikiza Mungu, ukaweze kutii sheria zake na kutamani kukaa miguuni pa Mungu, ndiposa maisha yako yatakuwa mema na yenye baraka nyingi kama vile Abrahamu alivyoagizwa na Mwenyezi Mungu. La pili, Mungu akaendelea kumwahidi Abrahamu kwamba anapoendelea kukaa pamoja na Mungu, basi Mungu atafanya agano kati yake na Abrahamu. Kwa hivyo nasi pia tutamani sana kufanya agano na Mungu wetu. Agano hili tunapoendelea kulifanya, basi Mungu atazidi kuwa rafiki wa karibu. Mungu atazidi kuwa baraka katika maisha yetu. Ndiposa tunapoendelea kukaa chini ya Mungu, basi ataongeza baraka zetu sana sana. Kwa hivyo ndani ya mwaka wa wapendwa, tukubali kukaa chini ya miguu ya Mungu ili kwamba baraka alizotuandalia basi tukaweze kuzipokea na tukaweze kutumia baraka hizo kwa utukufu wa jina lake. Na tunapoendelea kubarikiwa hivyo, basi kumbe hata majina yetu inaweza kubadilika. Huenda ikawa labda mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka wa kulialia, ni mwaka wa manunguniko, basi mwaka huu Utaenda kuitwa mbarikiwa. Mwaka huu utaenda kuitwa aliyeongezewa na Mungu, utaenda kuitwa aliyeheshimika, kwa sababu umeamua kukaa chini ya miguuni pa Mungu, naye atakuinua kwa kipindi na majira kama haya. Pia Ibrahimu ameendelea kuambia kwamba hata watu wakuu wafalme watatoka katika uzao ule wake, ataongezewa watu wengi. Kwa hivyo nasi tunatamani sana kwamba ndani ya mwaka huu tunapoendelea kukaa chini ya uwepo wa Mungu na kumsikiliza na kupokea agano lake, basi atainua watu wakubwa wakubwa katika familia zetu. Watu watapandishwa vyeo katika kazi, watu watabarikiwa katika huduma mbalimbali, na hiyo itatokea kama tutashikilia agano la Mungu la kweli katika maisha yetu. Basi wapendwa, tunalo jukumu la kufanya. La kwanza ni kumcha Bwana. Ukisoma Zaburi ya 103 fungu la 18 na 17 na 18 ni kwamba ukimcha Bwana basi agano lake litadumu pamoja nasi. Kwa hivyo ndani ya mwaka huu tutamani sana kumcha Bwana ili tuweze kupata hekima na maarifa, na baraka zake zitaendelea kuwa juu ya maisha yetu. La pili ni kuendelea kuwa waaminifu katika kumtumikia Mungu huyu wa kweli. Tunapomtumikia basi mipaka yetu itapanuliwa na baraka zetu Mwenyezi Mungu ataendelea kuziwasilisha katika maisha yetu. Lingine pia twafaa kuwa mfano bora wa kuigwa na wale ambao tunaoishi nao. Katika familia, mzazi kuwa mfano bora. Katika jamii, Mkristo kuwa mfano bora. Katika kanisa, kama kiongozi, kuwa mfano bora. Unapofunza wengine wakaweza kufanya mambo mema, basi Mungu wetu naye anaweza kufurahi, hivyo basi baraka zake zitazidi kuwa juu yetu na juu yako. Lingine, agano ambalo Mungu hasa anataka kuweza kulifanya katika maisha yetu ndani ya mwaka huu ni kuwa na moyo mkuu, moyo uliovunjika, moyo uliopondeka, tayari kupokea kwake Mwenyezi Mungu. Mungu anataka tukaweze kutahiri mioyo yetu. Na tunapotahiri mioyo yetu, basi agano lake la kweli tutalipokea kwa saburi, nazo baraka zake zitamiminika katika maisha yetu. Wapendwa, ndani ya mwaka huu tumeitwa kuwa wakamilifu, tumeitwa kushika agano la Mungu ambaye neno lake, kumtafuta siku baada ya siku, kuomba bila kukoma. Tena kati ya hivyo Mungu atazidisha baraka zetu na pia atabadilisha majina yetu, na pia atazidi kutubariki sisi na uzao wetu. Kwa hivyo wapendwa, tulishike sana agano la Mungu na basi mioyo yetu ikaweze kubadilika, ndiposa Mungu atapata nafasi kubwa kupanua mipaka yetu. Mungu wa mbinguni atubariki na tukaweze kuwa na mwaka wa mafanikio, mwaka uliojaa baraka tele, mwaka wa Bwana. Na tuombe. Nakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii na kipindi kama hiki. Umeahidi Bwana kwa kukutegemea wewe na kukushia wewe Bwana, baraka zetu uko nazo. Tamani sana Bwana tunapopokea baraka hizi, nasi Bwana katika mawazo na akili zetu tuendelee kutamani kupanua mipaka yetu, kwani kwamba kuna baraka nyingi ambazo umeendelea kutuahidi sisi pamoja na uzao wetu. Bariki kanisa lako, bariki wanao, ukawatende mema ndani ya mwaka huu, na Bwana mwisho akakutukuze kwa makubwa na makuu tena Bwana kuyafanya.